Tuendelee na kozi yetu. Kumbuka jana tuli brush kuhusiana na hizi tools kwa haraka haraka. Sasa leo inabidi tuzipitie hizi tools, kila tools moja moja, na tuweze kuangalia kwa ufupi namna gani inaweza kufanya kazi. Ukiangalia hapa katika hii software yetu tumeshaifungua, tumeshaingia ndani kabisa. Nafikiri vipimo jana tulizungumzia. Tunakuta kwenye kuna panel, kuna hizi bar, kuna kushoto tunaona kuna tools ziko huku, kulia kuna property na nini na vitu vingine, alafu kuna hii top bar ambazo zinakuambiwa property mbalimbali. Sasa tukianzia hapa kwenye tools, hapa kwenye tools, hii software inakuwa na tools ni nyingi. Kwa hiyo sisi tutakwenda moja kwa moja kusoma direct zile tools ambazo tunakuwa tunazitumia sana katika kazi yetu au kozi yetu ya graphics design wakati tunafanya kazi za kudesign. Sasa tutaanza na tools ya kwanza ambayo ni move tool. Hii ni tools ambayo inatumika kwa ajili ya kumove object from one position to another unapokuwa katika kazi. Mfano tunaweza tukaja kuangalia hapa, tutaangalia tunachora kama shape yetu. Tukishachora shape yetu, tutakuja kuangalia sasa tunataka tuiposition sehemu gani, basi tuta click move tool, alafu unakuja una click object, tunaidrag, una left click alafu una drag kama unatumia mouse ama kama unatumia keyboard utakuwa uta left click alafu unaanza drag hapo kwenye touchpad. Kwa hii ndo move tool. Ama unaweza ukatumia hii move tool ukaiclick object alafu ukatumia zile left, right, up and down key zile kwenye keyboard. Kwa pia nayo inaweza ikasaidia katika kumove object yako katika position mbalimbali. Lakini hapa ukiangalia vizuri hapa katika hii software utaona kwenye hizi tools kuna vialama vimeonyesha kama kamshale kana kwenda chini. Sasa kila sehemu utakayoona kuna kamshale kakwenda chini, hapo inatakiwa utambue kwamba kuna tools zaidi ya moja, na mara nyingi zimekuwa zinapangiliwa kulingana na vile zinavyokuwa zinafanania katika kazi. Tukiangalia hapa chini kwenye move tool ndani kuna nyingine inaitwa artboard. Hii artboard yenyewe ni kwa ajili ya kutengeneza artboard ya kufanyia kazi, yaani una size sehemu gani utakayoifanyia kazi. Mfano ulishatengeneza, lakini unaona kazi ambayo umeifanya inahitaji uiongezee size, kwa unaweza ukaongeza size ya artboard yako ya kazi yako. Mfano tukiangalia hapa kule tuliseti 1080, lakini hapa tayari imeshazidi artboard, imekuwa zaidi ya 1080. Kwa hiyo tunaweza pia tuka edit artboard kwa kutumia hiyo artboard tool. Tukiachana na hapo, tuna tool nyingine chini yake hapa tunaona kuna tool inaitwa ellipse marquee tool. Ukiachana na hiyo, ndani yake kuna familia ya hizi tools ambayo tuna tool kama rectangle marquee tool, tuna ellipse marquee tool, tuna single row na tuna single column. Tukija hapa tutaangazia mbili tu, ambao tutaangazia rectangle na tutaangazia single row. Hizi marquee tool zinatumika kwenye kukata, umeona? Tutatumia kwenye kukata. Tunakata object ama tuna picha tunataka kukata. Imagine tunaweza tukawa tuna picha hapa tunataka kufanyaje? Tunataka tuikate. Mara nyingi tunatumia hiyo marquee tool kwa ajili ya uwepesi wa nini? Wa kazi. Mfano tuna picha hii hapa, tuna picha yetu hii hapa, italodi kidogo kulingana na uwezo wa kompyuta yetu. Basi ukiangalia hapa tuna hii hapa rectangle. Kwa tunataka tuikate picha yetu tuiweke kwenye design yetu ikiwa katika shape ya rectangle. Kwa hiyo tutaikata picha yetu katika shape ya rectangle. Zingatia hapo tayari tuna layer yetu bado haijaturuhusu. Jana tuliangazia kitu kinachoitwa editing. Kwa hiyo tutakuja kwenye layer huku tuta rasterize layer yetu. Ina maana hapo tayari tumeruhusu layer kuwa editable. Baada ya hapo tutakliki control alafu X kwenye keyboard kwa ajili ya kukata kile kitu ambacho tulikuwa tumekusudia, alafu baadaye tutaifuta ile layer kwa kupiga tu backspace delete, au unaweza ukaidrag ukaleta kwenye kialama cha recycle bin pale, then utakuja control V kupaste kile kitu ulichokikata pale. Mpaka saizi unaona kitu kilichokikata, kwa hiyo unaweza kukiposition sehemu yoyote na kuendelea na designing yako. Lakini Ukiangalia hapa chini kuna nyingine inaitwa single row. Hizi nazo zinafanya kazi ni zile zile, zote ni kwa ajili ya kukata. Kwa hiyo tunaweza tukasonga mbele, tumeshatambua hizi zote zinafanya kazi moja ya kukata. Basi tutakuja hapa chini tutaangalia kuna vitu vinaitwa lasso tool. Lasso tool pia ina family. Tunaona tuna lasso tool, tuna polygon lasso tool, tuna magic lasso tool. Sasa hapa tutaangazia moja tu. Hizi nazo ni tools kwa ajili ya selection. Tunaweza tukazitumia na zenyewe kwenye selection. Sana zinatumika kwenye editing, hasa photo editing. Kwa na zenyewe zinatumika kwenye masuala ya selection. Tutakuja tuangalie hapa. Ukiangalia hii, ukisha click mara moja inaanza kutengeneza kama kimstari ambacho utakuwa unafuatisha, una select sehemu ambayo wewe unahitaji kuifanyia effect. Yani unataka labda kuiedit, let's say unataka kubadilisha rangi, unataka kuikata. Kwa ukiangalia hapa kila jinsi inavyoenda na nini, wewe utaenda una click kwa kila point kulingana na unataka ishike sehemu gani. Hii tool wakati mchoro huu ukikutana tu na pale ulipoanzia huwa inaweka vidoti. Utaikuwa utakapokutanisha pale una click, una double click mara mbili, utaona tayari imetengeneza selection. Kwa hiyo hapo kama ni kuedit utaedit sehemu uliyokuwa umeiselect, na kama ni kuikata unaweza ukaikata kwa sababu ile tayari tumesha rasterize. Ukiangalia hapa tunaweza tuka delete hata hiyo space ambayo tumeiselect. Kwa ukija kuangalia hata tools hizi zote zilizopo hapa nazo ni familia zote zinafanya kazi ni hiyo hiyo, ila zinafanya kazi katika namna tofauti. Kwa hiyo zote zinafanya kazi kama hiyo. Tunaenda chini hapo, tuna chini hapa tuna object selection tool. Object selection tool zenyewe tutaziangazia, zipo tatu. Tuna object selection tool, tuna quick selection tool, tuna magic wand tool. Hizi zote zinafanya kazi ya selection. Kwa hiyo tutaangazia tu kwa haraka haraka, tutabidi tuangalie hii moja namna gani inafanya kazi na namna gani inaweza kutusaidia katika kudesign. Turudi tu hapa hapa kwenye picha yetu hapa, utakuja hapa unasema unataka kukitoa labda hichi kichwa. Umeona? Hizi tools wake ni automatic, ukiklik unaona inachagua zile sehemu ambazo zenye property sawa. Mfano kama ni rangi hii, basi yenyewe ita select kwenye rangi. Kwa mfano tukitumia, si tutumie object selection tool. Hii una click, una drag. Hakikisha sehemu ambayo unataka kuiselect ikae katikati ya hiyo rectangle utakayokuwa umeidrag. Alafu baadaye utaiacha hiyo tool yenyewe automatic ita detect na kuangalia sehemu ambazo zinafanana ndizo itakazozikusanya zikae pamoja. Kwa baadaye unaweza ukaiondoa kabisa hiyo sehemu kwa control X ambao unakuwa umekati umebeba ile object. Alafu baadaye mimi naweza nikaifuta ile kwa kudrag nikaileta kwenye recycle bin, alafu then nikaja nika control V kwa sababu ile na nilikuwa nimeibeba. Kwa hiyo kwa haraka tumeangazia hapo, na pia tukiangalia quick marquee tool nayo inafanya kazi hiyo hiyo selection tool. Hii tena magic wand tool yenyewe inafanya kazi hiyo hiyo. Kwa hiyo tutakuwa tunaona tunaangazia kila tool moja kwa sababu hizi tools zinakuwa zinafanana. Tuje kuna tool kama kuna brush tool. Hizi brush tool tunaweza tukaziangalia na zenyewe brush tool hapa. Zingine tutajitahidi kuwa tunazifanyia practice taratibu, kwa sababu hatuwezi tukazifuatisha hizi zote haraka haraka hapa tukawa tukazimaliza. Kwa hiyo tunaangalia tupate overview. Kwa hiyo tukija tukiangalia hii ni tukija kwenye brush tool kuna layer yetu hapa, tukija kuangalia hapa layer tunayo, tuna rasterize kwanza layer yetu, then tunakuja kwenye brush. Tukisha click brush hapa, okay, sorry, I'm sorry. Baada ya kurasterize hapa tumefanya mask. Okay. Oh, sorry. Tuje kwenye lasso tool, erase tool. Hizi erase tool ni kwa ajili ya kukata, zinatumika kwenye kufuta, na sana hizi zinatumika kwenye masuala ya manipulation. Angalia kwenye manipulation, ngoja tuchukue picha yetu hapa, drag tulete hapa tuone namna gani tunaweza tukaona lasso tool inavyotumika. Mfano na ukiangalia hapa lasso tool pia na familia zake, ina background erase, inaweza ikafuta background, lakini kuna magic erase tool. Kwa tukija tukiangazia hii hapa erase tool, tutaangalia hapa, tutakuja inafanya kazi lakini mpaka uiallow ifanye kazi, na maana tumeweka ile editable. Tukisha nanili utaona kuna kicycle kimetengenezeka katika kasa, badala ya kasa ni kicycle.
Kwa tukija hapa tunaangalia juu hapa, utaona kuna kama kananili ka gradient fulani kaduara. Ukiklik hapo unaweza ukaangalia namna ya kubalance ile hardness ya hiyo nanili hiyo tool. Kwa tunapotaka kufuta tutakuwa tuna balance kulingana na wewe unapotaka uifute, uweke kama mawingu. Ukiangalia jinsi inavyofuta hapa, inafuta inaachia kama mawingu. Kwa hiyo unaweza kuona hapo jinsi gani na nili. Kwa hiyo tukisema tuongeze kabisa hardness, ina maana hii itakuwa inafuta kwa kukata kabisa. Unaangalia jinsi inavyofuta ni tofauti na jinsi tulivyokuwa tumeweka hardness 0. Kwa hiyo tukiangalizia na hivyo vinakuwa vyote vinafanya kazi sawa. Kuna tool moja naweza nikaizungumzia hapa, itakusaidia sana hasa kwenye kuondoa background. Hii huwa ni ya kufuta, lakini inaweza ikatumika wakati mwingine kama kuondoa nini, kuondolea background. Ukitumia hii magic, inaitwa magic eraser tool. Hii inaweza kuondoa background at once, yani ile ukiklik tu yenyewe ina detect automatic ile background inaondoka, inabakia object iliyoko mbele. Mfano ukiangalia hapa nimeichukua, uki right click ukija utaiona hapa imeandikwa Magic Erase Tool. Ukija ukiklik kwenye picha yako utaondoa vile vitu vilivyoko background kama ni background. Kwa hiyo utaona kila sehemu ambazo zinafanana zitakuwa zinaondoka. Na hapa ni kwa sababu hii picha tayari ina effect na nini imechanganya changanya, lakini kama ni rangi moja utaklik mara moja tu inabakia object ya mbele. Kwa hiyo tunaona namna gani ya kuna nini. Chini hapa tunaona kuna gradient, hizi ni kwa ajili ya kuadd gradient kwenye shapes. Lakini hii hapa chini tunaona tuna blur, hizi zote ni kwa zinatumika kwenye photo editing. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuweka ile blur, inakuwa ni kwa ajili ya kuadd blur kwenye image, labda unataka uweke kama mawingu mawingu fulani hivi, yani kama ukungu ya. Kwa hiyo hizi ni kwa ajili ya kuna nini kwenye kuedit. Kuna kushape, kuna shape sharpen tool, hizi ni kwa ajili ya kung'arisha, zinaongeza kung'arisha picha na vitu vingine. Tukija tukiangalia hapa kuna sponge tool. Kwa hiyo hizi zote ni tool ambazo zinatumika kwenye photo editing. Haya, tukija hapa chini tunaona kuna sponge tool. Sponge tool ni kwa ajili ya kuweka, yani tunabadilisha property kama kuipa mawingu mawingu fulani, kama kuivisha. Unaona the way tukipitisha kwenye picha kuna namna fulani picha inabadilika. Kwa tools kama hizo namna hiyo. Na ukiangalia kwenye sponge tool hizi zote zinafanya kazi sawa. Hii hapa burn tool inakuwa kama inaiunguza picha. Kwa picha inakuwa kama inaungua fulani kila unapokuwa unapitisha hichi kinanili. Lakini tusio tunasahau kwa kuangalia hardness ya hizi tool. Sawa, tukija hapa chini tunaona kuna tools ziko hapa. Kuna hizi pen tool. Hii kiukweli hii ni tool ambayo inatakiwa kuifahamu kwa sana, kwa sababu ni tool ambayo mostly inakuwa inatumika hasa kwenye kazi za designing. Tukija hapo, mfano tumechora shape yetu hapa, nafikiri tunaweza tukaja kuangalia kwenye pen tool. Hii pen tool pia inaweza ikatumika, unaweza ukachora, labda unataka kuchora shape yako ama unataka kuchora line, umeona, unataka nani, yani ni free, unaweza ukachora kitu unachokitaka, yani kama pen tu, the way pen ingeweza kufanya kazi. Kwa hii ndio pen tool. Lakini katika pen tool hapo tunaweza tukaangalia kuna familia ya pen tool hapo tunazo zipo nyingi. Kwa hiyo kuna vitu kama hapa nitazungumzia curvature tool. Hii curvature tool hii inasaidia kwenye edit shape. Yani tunaweza tukawa tuna shape, wewe unataka shape yako uitengeneze iwe katika namna fulani wewe mwenyewe unavyotaka. Kwa hiyo hii curvature tool inaweza kukusaidia kui move unapokuwa una click kwenye zile stroke za shape, alafu unakuwa una move kulingana na wewe utavyokuwa umetaka. Baadaye tuangazie hapa curvature ambayo itakusaidia convert, hiyo inakusaidia kwenye kubalance angle za shape yako na nini. Unaona, tukiangalia hapa kwenye angle, sawa, unaweza ukawa una balance angle yako. Tukija hapa tunakuja kwenye tool nyingine inaitwa type tool. Hii ni tool nyingine. Ngoja tuangalie, tuondoe kwanza hapa ni hii. Tunaweza tukaja hapa kwenye ifute hii. Kuna kitu kinaitwa type tool. Hapa type tool hii ni kwa ajili ya typography.
Na maana hapa ndo tutakuwa tuna add text kwenye nani yetu, kwenye design yetu. Kwa hiyo ukija ukiangalia hapa tunaweza wewe ukiselect utaona imetengeneza kialama kama kinani hii, basi utakuja tu una click mara moja kwenye hiyo workspace utaona inaleta maandishi, basi wewe utaanza kuandika maneno ambayo unataka kuandika. Mfano sisi tutaandika graphics fix, maneno yetu hayo tayari utaona tumeandika. Kwa hiyo utaendelea kuya edit na kwa nanili, kuna properties zipo kuna nini, utaendelea kuya position wewe kulingana na the way unavyo create design yako inavyokuwa. Ukiangalia hapo chini tuna zingine kama vertical tool, type tool, hizo ni zote ni text tool ambazo zinafanya kazi sawa. Hii ni horizontal, hii vertical inakuwa ni ya kushuka chini. Kwa hiyo zote zinafanya kazi hiyo ya kuedit text kwenye design. Lakini hapa chini tuna path selection tool, kuna hizi direct selection tool na path selection tool. Hizi zote ni selection tool ambazo zinaweza kutusaidia kumove, labda leo unataka kuselect object na nini, hizi tool ndio zinaweza zikatumika. Kwa kuna direct, kuna na hiyo. Kwa ukiangalia hapo zinaweza zikakuchukulia mfano. Kwa tutakuja chini hapa tutaangalia tool nyingine, tuangazie tool inaitwa rectangle tool. Hapa tuna shape, hizi ni shape, ni nani hii ya shape ambayo ukiright click hapo utaona kuna shape ziko nyingi. Lakini nafikiri tangia tumeanza kuelezeana hizi tools tumeona namna gani shape ambavyo inafanya kazi. Kwa hapa rectangle ita drag, ita draw rectangle, ellipse ni ellipse, hii triangle ni triangle na hivi. Kwa nafikiri hapo tutakuwa tayari tumeshanania. Baadaye tutakuja kwenye hand tool. Hii hand tool itatusaidia katika kumove workspace. Hii workspace yetu tunaweza tukaimove, unataka kuposition sehemu fulani. Umeona, wewe unafikiri itakuwa ni rahisi, ama unaweza ukapiga shortcut H katika keyboard yako. Kwa cha mwisho hapa tunaweza tukaangazia na tools ambazo zinakuwa zingine hazionekani hapo, lakini unaweza ukawa unahitaji kuzitumia baadaye, unaweza ukazifuatilia taratibu na ukajua kila kazi ya tool moja ni hizi hapa ziko ndani huku. Kwa unaweza ukaja moja moja ukaja ukaziactivate pia ukaendelea na kunanilii. Asante kunisikiliza, bye bye.